What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am back here in Meru. My team is here. We are working on this project. This has been one of the most painful projects, not just to me, not just to our client, but even my viewers. My client had done a house here. She had gone even plastering, doing gypsum, but unfortunately it didn't come out, so we had to redo, to do afresh. Watu wanajua kupiga simu nikianza video. Acha nikaweke kamodi kidogo. So we came here, you can see the waste that has come out of this place. Ukiangalia hii yote ni waste, but we had no otherwise but to do this. Sometimes it happens, inakuwa uchungu, yes, lakini sasa sisi pia tuko hapa. We are not here to complain. We have to correct it. We have done, I want to give you a tour and show you the kind of house that we are trying to come up with, also considering the plot we are doing on. Ukiangalia huku kuna njia and then the other side we niko pale. So we are trying to come up with something good just for our client so that pia asiendelee kuumia sana. But hii naye ameumia, ameumia sana. It has been hectic. Ukiangalia hizi ni chuma, hizi ni waste, hizi ni zile channels za gypsum. Gypsum ilikuwa imeshaekwa. And I remember the last time I was here with my client, mvua ilinyesha na hii gypsum yote maji ilikuwa tu inatoka pa, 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 almost everywhere. And we had to make that hard, painful decision of doing away with that house and redo it again. So we are currently redoing the house. Ukiangalia hapa tumeintroduce veranda yetu itakuwa hapa. Tumefunika karatasi kwa sababu wanapita juu, but this is our front porch, itakuja ikuwe hapa hivi. I know in my next video nita ensure nimemaliza hii kazi yote so that nikikuja mnaweza kuona sasa vizuri. But for now, let me give you a tour of inside. Alafu tuone. So we coming here, we have our sitting room now. This is our sitting room. Inafika hiyo juu unaona hapo. It is measuring 20 by 16. Going on this side is 16. Kwenda hivyo ni 20. And then we also have a dining place kidogo. We have a dining place here. Ukiangalia hapa, this is our dining room. Iko hapa hivi. Ndio hiyo tumesha introduce. And then we have our kitchen. This one, this wall, I have instructed my team inafaa ikuwe hapa. Sijui kwa nini walikuwa wameifikisha huku. Mosa alikuwa amewaambia wafike wayake ya 4, lakini hii inatakanga ikuwe kinda open. Ikuwe tu open yote. So hii ni hizi mawe tu zitakuwa adjusted, watoe na watoe hapa, but that will be done. I'm told wamefanya hivyo juu lintel haijafungwa. According to the builders of our initial house, walikuwa wameweka lintel hapa, but to me I feel hiyo inafanya nyumba inakuwa fupi kidogo. So for us, we will be adding more 2 stones hapa juu. Alafu ile inafaa ifanye ni pia ikuwa adjusted vizuri so that we have a good height. You know when your house is tall, nyumba ikiwa mrefu inakuwa mzuri zaidi. Now this our kitchen. Kitchen yetu ndio hii hapa. Waste mingi zilikuwa hapa. I don't know how to say that ndio mtaelewe, it was painful, but you look at this. Hii sasa ndio kitchen yetu, our new kitchen. Wacha niwaonyeshe nikiwa hapa. Not that big, but it's also good enough compared to what was here initially. Ukiangalia client atakuwa na enough space, worktop ikuwe pale, afike tuweke mambo ya nini wanaita aje, cooker and everything. Hizo zote tutakuwa tunatengeneza hapa, sawa sawa. And then we have a rear porch here. This rear porch has a laundry. Tuko na laundry hapa. Sasa hii chuma hii hapa ndio itakuwa inasimamisha ile pillar yetu ya kutupatia rear porch. You will be seeing that I think next week when I will be back here. I know watu wa roofing wakitoka Kiserian, juu wanaingia Kiserian, wakitoka huko watakuwa wanakuja hapa. And then we introduced here nafanya video please. Watu wa Wa roofing wakitoka Kiserian hawataenda Western, watapita huku. For now they are in Malava. After Malava watakuwa wanaenda Kiserian. Kutoka Kiserian wakuja hapa pia tutengeneze hapa, tufanye hii roof vizuri. So we had to play around and come up with a plan that befits this house. As I told you, also we have limited land. So that's why unaona sasa sitting room tumeweka hapa. Kanaweza kuwa lakini si kadogo. This is big compared to what was here initially. Sijui kama kamera inaonyesha vizuri, but hii ni kubwa. Now that is our sitting room. Nimesimama mwisho. Ukienda huko, hiyo ndio sitting room yetu. We introduced two big windows. We have a window here and we also have another window here on this side. Mambo ni namna hiyo. Very nice windows. And then in our dining tuko na hii space. We have a window there also. Mambo iko sawa. Then we have master bedroom. Master bedroom, we created its corridor here. Hii ni corridor ya master. Unakuja unaingia hivi. Then you come into our master bedroom. This is our master bedroom. Also big enough. Hebu nisaidieni measurements za hapa. Yeah, that is 13 by. Nipatie measurements za hapa. Haya, ita tu mwenzako hapa akushikie. Nataka nipatie watu waone measurements za our master bedroom. This is our master bedroom, as you can see. It measures 13 by huku, nipatie huku. 13 by 13 by 16, which is now kind of spacious compared to what was here initially. And it's en suite. We have its washroom here, which measures 7 by 7. Hiyo nayo nilishika. Hii dirisha ndio nimewambia nataka ikuwe kubwa kidogo pia because of lighting. Sawa sawa. We also have windows here. Hii dirisha na hii hapa. Ziko hapo kubwa. Nimehakikisha zinakuwa kubwa zote. Hiyo ni ya 6, hiyo ni ya 6. And then coming on this side, we have a corridor here. Our common washroom will be located here. Tutakuwa na common washroom hapa. Wataijengea hapa ukuta yake. Tuiweke hapa. And then we have these two bedrooms here. Number one bedroom is here. Look at it. Hiyo ni bedroom number 1. And then we have this other bedroom here, which is slightly small, lakini si small sana compared to what was here initially. This is a befitting bedroom. Unajua master ya initial ilikuwa hata ndogo ya hii, because unaona hiyo ukuta mahali imekatwa hapo, hapo ndio ilikuwa inachezea. Sawa sawa. So that is what is happening here in Meru. Tunaendelea tu kutengeneza hii. I believe, I trust that our final product will be perfect. Kwanza tukishamaliza hivi, alafu tufanye roof, alafu tufanye plastering. Mtu akikuja hapa hatajua hizi changamoto zenye hii nyumba imepitia. Itakuwa tu sasa client ndiye atakuwa anaumia pande yake. Because sometimes when you think about investing good amount of money in a house, alafu ina turn out ku backfire in one way or another, it's always painful. And I always tell people that in construction, if you don't do it right, it always turn out to be very expensive. Now, to our client here, she trusted someone who let her down. We are here to try. We are here to try kumpanguza machozi. We will try our level best. That is why you see I'm here. Those who were with me yesterday, they know I was in Yala. We have a project in Yala. I was there. But today by 9, nimekuwa niko Meru. Less than 24 hours niko Meru, just to come and inspect that before lintel, niweke tick ama niweke direction what we are going to do. One thing on this house yenye sasa ilinishinda kucorrect ni foundation. Foundation yake iliwekwa slightly chini kidogo. Hiyo sina venye naweza change for now. So I have to accept ilifanyika venye ilifanyika hiyo. Acha tu nitoke nje. So hiyo tu peke yake ndio inanishinda, lakini hizi vitu zingine tunataka kubadilisha, tuhakikishe Zimeingia venye inafaa, sawa sawa. So the work is ongoing. Sitashinda nikuwaonyesha pia ile waste ilitokea, kwa sababu it's just painful when you look at it, ukiangalia. And maybe just to advise someone out there, outside there, we keep on telling people that hidden roof is a big mistake that we as a country or we as a people are doing. And people out there think that maybe we are enemies of progress. For those who will give you testimony, they will tell you that wale wengi wenye wamefanya hidden roof, it has ended up backfiring. It is just 2 out of 100 utapata hidden roof yao ilifanywa vizuri na ika withstand weather na kila kitu. Sawa sawa. I will tell you and I will repeat. I know it's painful to tell someone such truth, but I will tell you and I will repeat that hidden roof is only beautiful when it has been designed on paper. And then you have that 3D architect ule ana design, ameweka vitu tamu tamu, unaangalia unasema, "Wow, this is my dream home." In fact, hata wakiitengeneza na video inakuwa tamu zaidi, but in real life it is a no-go zone for us, specifically people who come from areas where mvua ni mingi sana. Our client here can bear witness. Mimi si ati nasambaza rumors, najaribu tu kuambia ukweli, na nitawaambia hii nyumba tulikuwa hapa na client siku ya kwanza. Sasa tukipanga venye kazi itakuwa inafanyika, na mwenyewe aliona venye unaona hii, acha niwaonyeshe. Hii ni gypsum ilikuwa imewekwa, maji ilikuwa inakimbia hapo kama mfereji, eh? So it's a painful story. Hii imemwacha akilia. Even making this video at the moment inakuanga sometimes ngumu juu hii ni uchungu kidogo. Investing a lot of money in something alafu ina end up that way, that is always tough thing to do. But we are here to correct. I always say that in life, whenever you get a problem, it should not be a reason for you to sit back and start crying. Ukikaa tu na uanze kulia, utasaidika. You have to stand up and fight again. Our client has stood up and she's fighting, and I'm sure she will win. You look at her sitting room. Si hii ni kubwa vizuri saa hii? Si hata yeye akikuja atafurahia. Ako na enough sitting room, ako na venye unaipanga venye unataka, inakuwa tamu. Tuka introduce dining. This is our dining. Tumemwekea dining safi kubwa, unaweka hapa meza, uko na enough space ya movement. And then kitchen, ndio hiyo kitchen yake, also very spacious, kubwa vizuri, ndio hiyo hapo. Alafu unakuja hapa. These three things are most important on any house. Master bedroom is here. Look at that size, very big, very nice. Ukiangalia hiyo ni master yake. So ukiwa na sitting room yako kubwa, ukuwe na dining yako, hii si kubwa sana but ni mzuri, alafu kuwe na kitchen iko somehow spacious namna hii, alafu master iko ile yenye nawaonyesha hapa, this good size, not big but at least size mzuri. You have no reason to doubt the work that we are doing. We are here to do this. It may not be perfect as you see it now, but after we are done, tumemaliza, tumeweka lintel yetu, tumefunga vizuri, tumekuja tumefanya roof, alafu tufanye plaster. Mtu akiangalia hii nyumba hata amini ni ile yenye imekuwa machozi. We are here to turn the painful tears into tears of joy. Very soon we'll be seeing that. Keep on watching this channel. You'll be seeing this. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you.